La kwanza la mnara x-ray ama ni ultrasound, lakini lingine la REA. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la mnara tunalibeba kwa sababu swala la mnara kuna mtu maalum ambalo alilitamka. Mimi nasema tunalibeba, tunamfikishia, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu yatapata majibu faster. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la x-ray ni kweli halmashauri yetu haina x-ray, lakini kwa sasa watu hawalali, wanapigana kwa nguvu zote. Inshallah, sijui kama mwaka huu tutamaliza vijiji vyote ambavyo vimeingizwa katika REA, basi vitapata umeme bila matatizo yoyote. Tuwe na imani, tuwaombee kila laheri wale nani wabunge wetu na haswa wale waliokabidhiwa zile wizara, kwa sababu mmojawapo ni mbunge wetu wa viti maalum amekabidhiwa wizara ya nishati, na yeye anapigana kweli kweli kuhakikisha vijiji vyake vyote vya mkoa wa Pwani ambavyo vimeingizwa katika REA vipatiwe umeme. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, swala lingine ni la mifugo. Swala la mifugo, Mheshimiwa Mwenyekiti, limekuwa tatizo katika wilaya yetu, sio Magawa tu peke yake, ni sehemu zote. Juzi kati tu walivamia pia Bupu huko, wanatufanyia fujo, wanakula mimea yetu, wanasababisha watu wanapigana, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu viongozi wanakwenda wanayatatua, yanakwisha. Na hili hapa sisi tumelibeba, tutalifanyia kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna swala lingine Bi Kitogo amesema kuwa waga wanachelewa kupewa mikopo, wanaomba mwezi wa 6 wanakuja kupata pengine mwezi wa 9 ama mwezi wa 10. Makusudio yao pengine waga yanaondoka kabisa, wao ndo wanaletewa ile hela. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la mikopo kwanza, kama kweli utaiomba mwezi wa 6, sisi mwaka wa fedha wa serikali unaisha mwezi wa 6. Si mnanielewa kina mama wenzangu? Mwaka wa fedha wa serikali unaanza tarehe 1 ya mwezi wa 7. Sasa ule kwanza mwishoni mwa mwaka wa serikali unakuwaga na michakato mingi sana, kuweka mahesabu, kufanyaje fanyaje, pengine kweli masuala yao waga yanachelewa, pengine anaweza kaanza mwezi wa 8 ama ya 9 tena kutoa hela. Hilo sana ndio waga linafanyaje, linachangia mpaka mkopo ule kuchelewa. Unaomba mwezi wa 6, pengine unaweza ukapata hata mwezi wa 8, kutokana na ni mwisho wa mwaka wa mahesabu wa kiserikali uwaga una matatizo sana. Swala mingine mifumo nini, kupanga panga mambo vizuri, mahesabu yaliyotoka mwaka huu kuhamia mwaka huu, ndio hiyo inasababisha sana kuchelewa kwa mikopo. Swala la barabara, Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la barabara, kina mama wenzangu, ni kweli. Kwanza sasa hivi serikali kuna kipengele ambacho kimewekwa cha TARURA. Sisi barabara nyingi za halmashauri huwaga zipo chini ya TARURA, lakini kwa ushirikiano wetu sisi madiwani wenu wa wilaya ya Mkuranga, kwa kushirikiana na watendaji wetu na mheshimiwa mbunge, tumenunua gurudoza letu sisi wenyewe halmashauri. Mmetuelewa kina mama? Limenunuliwa gurudoza la halmashauri ambalo lipo tayari. Gurudoza lile linachosubiri kitu kidogo tu kuja kuzinduliwa, na kinachosubiri kidogo tu tupate angalau tipa ama kijiko kingine cha kuongezea, lakini tayari tushapata gurudoza la kwetu sisi wenyewe. Tuna uwezo wa kufungua barabara zetu zote ambazo zilizokuwa na matatizo na ambazo tayari zishafunguliwa ziwekwe vizuri. Kina mama wenzangu, msiwe na wasiwasi, sasa hivi tupo vizuri, halmashauri ipo vizuri, halmashauri tuna uwezo wenyewe, wala msiwe na wasiwasi kina mama. Baada ya siku kadhaa tu mambo yote yatakaa vizuri. CCM oye! Ni tatizo kwa sababu kama sehemu inakuwa mawasiliano hayapo vizuri na kule binadamu wapo, kwa kweli hili linakuwa ni tatizo. Hili tutalibeba, tutaenda kulifanyia kazi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi swala la TASAFU bado niko katika kizungumkuti. Kwa nini? TASAFU walivyoingia vijijini, walikuja walikaa mikutano ya wazara kwenye vijiji na walipewa wanakijiji husika ndani ya vijiji, si ndio? Wapite vijijini kuandikisha ambao watu ambao hawana uwezo. TASAFU kama TASAFU walivyotoka wilayani hawamjui Magawa nani hana uwezo, si ndio?
Wenyewe wanakijiji wa hapa ndio ambaye wanajua nani hana uwezo, lakini katika uandikishaji wao watu waliandikisha kwa utashi, wakawaacha ambao hawana uwezo, wakaandika wenye uwezo. Ndio hichi sasa leo kinachotokea hapa, watu wanalalamika. Lakini kama sisi viongozi tulichukue bado tukalifanyie kazi, na nadhani bado siku chache, kwa shauri sasa wameingia kwa mkataba miaka 3, si ndio? Toka walivyoanza huu ndio mwaka wa tatu. Sasa tulichukue tukalifanyie kazi. Maana majibu yangu ndio haya.